Tukiongelea swala zima la mfumo, ni kwamba huu ni mfumo ambao ulikuwa hautumiki kwa sababu huyu mtu alikuwa hali na vitu kama vimeng'enyo au enzymes zinakuwa haziko katika utayari wa kuweza kuyeyusha chakula. Kwa hiyo chakula cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa ale lazima ni chakula ambacho ni kirahisi kuyeyushwa, lakini pia kinaweza kustimulate au kuamsha ile mmeng'enyo na vitu vyote ambavyo viko katika mfumo ili kuweka mfumo tayari kwa ajili ya uyeyushaji wa chakula. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi utakuta vitu kama uji, vimiminika, vyakula ambavyo ni rahisi kuyeyushwa, lakini pia vinawekewa vitu kama pilipili, labda pilipili manga na viungo fulani ambavyo kwa kiasi fulani vinakuwa vinaamsha vile vimeng'enyo ambavyo vinatumika katika kuyeyusha chakula. Hicho ni kitu namba moja. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ni virutubisho gani ambavyo ni vya mwanzo kabisa mtu anatakiwa kupata kama anakuwa hajala kwa muda mrefu. Tunafahamu kabisa kitu muhimu kwa maisha ni nguvu, kwa sababu mapigo ya moyo, ubongo, kila kitu kinahitaji nguvu. Na kitu ambacho kinatoa nguvu kwa haraka ni glucose au sukari. Kwa hiyo chakula cha mwanzo ni vizuri pia kiwe na glucose au kiwe na sukari, kwa maana ya kwamba kinaenda sasa kutoa nguvu katika mwili na kwa mfumo kwa ujumla, ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo ukila vyakula ambavyo ni vigumu kuyeyushwa, kwa mfano vyakula ambavyo ni, tuchukulie mfano wa nyama, kwa mfano uchukulie mboga mboga ambazo ni mbichi, ambazo katika hali ya kawaida tunajua uyeyushwaji wake huwa ni mgumu kidogo. Ukianza kula vyakula vya namna hiyo kwa mfumo ambao ulikuwa haufanyi kazi, haujaandaliwa, uwezekano mkubwa ni kwamba uyeyushaji hautakuwa mzuri. Kwa hiyo kutatokea matatizo kutokana na swala zima la kwamba chakula hakijayeyushwa vizuri. Kwa hiyo hata ule ufyonzwaji au absorption ya chakula pia itakuwa iko affected. Kwa hiyo vyakula vigumu, vyakula vibichi, vyakula ambavyo vinachukua muda kuyeyushwa, sio vyakula ambavyo vinashauriwa kuliwa endapo mtu alikuwa aidha amefunga au hajala kwa muda mrefu. Tunda la tende lina mambo mengi, lakini kikubwa kabisa tunda la tende lina glucose ya kutosha. Lina kitu ambacho tunaita ni fructose, lina store kubwa sana ya glucose. Na unaongelea mtu ambaye hajala siku nzima, kitu cha kwanza kabisa anahitaji kurudisha nguvu yake, kwa sababu hata process ya kula inahitaji nguvu pia. Process ya uyeyushaji wa chakula inahitaji nguvu pia. Kwa hiyo ndio maana unakuta tende zinakuwa ni chakula ambacho ni maalum wakati wa mfungo, kwa sababu inatoa nguvu ambayo inaingia kwenye system kwa haraka, lakini ni nguvu ambayo pia inakaa kwa muda mrefu. Tukumbuke kwamba kuna nguvu au glucose ambayo itaingia kwenye mwili alafu ndani ya nusu saa imeondoka, lakini tende ina store ya glucose ambayo iko tunasema ni fructose ambayo yenyewe inakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa masaa marefu ile glucose inakuwepo. Kwa hiyo kwa sababu mtu atakula mlo mara moja, anahitaji nguvu iweze kuwepo kumsustain au kumweka kwa muda mrefu. Hiyo ndio sababu tende zinakuwa na umaarufu sana kama chakula cha kula wakati wa mifungo.